Mimi Maalim Seif hakuwahi kwenye hotuba zake au matamko yake kwa ukali alivyofanya. Nikasema kama mitambo tu nimeifunga siku 9, tetemeko unaanza kusababisha taharuki, je, ikianza kufanya kazi? Mimi sitaki kumjibu mzee wangu yule, namheshimu sana. Bahati mbaya nadhani ana washauri waongo, kwa sababu ziara yangu kasi yake asingeweza kufuatilia bila kuwatuma watu, maana ilikuwa ni mchaka mchaka. Na ziara yangu kokote imekuwa hadharani na vyombo vya habari vimekuwa vikifuatilia. Nimeshangaa kusikia mambo ambayo hayajatokea. Kwa vyovyote vile wote walioshiriki wanamuona kwamba mwongo, lakini msimhukumu, si yeye, ni wale wanaomwandikia uongo yeye kukubali wako watakaomjibu. Mimi namuomba ajenge chama chake kipya, kinahitaji muda wa kutosha. Anza kufukuzana na mitambo yangu, tusilaumiane, anachungulia kwenye tusilaumiane. Na mimi ninachomshauri, kwa sababu nasikia ameacha ukafu, kaanza kazi ya ushauri. Sasa ushauri wa bure kutoka kwangu, kwa heshima, muda hauna huruma, muda hauna huruma, muda hausubiri. Kupoteza muda kufukuzana na mitambo ninayoifunga kutamgharimu yeye na chama chake. Kwa hiyo na nidhamu ya muda, ajenge chama chake na atuache sisi CCM tujenge chama chetu. Tukutane uwanjani. Watanzania wa leo, Tanzania ya Magufuli na Shein hawadanganyiki tena. Wana macho yao wanaona, na hasa vijana waliodanganywa kwa muda mrefu. Wametumia hila nyingi sana kuwadanganya Watanzania kuhusu faida ya mapinduzi ya Zanzibar, kuhusu muungano, kuhusu miradi ya maendeleo. Wananchi leo wanaona. Miaka takriban 19 ya Dr. Shein akiwa makamu wa rais na akiwa rais wa Zanzibar inadhihirisha kwamba CCM kwa muda mrefu imefanikiwa ndani ya miaka 19 kumpata kiongozi bora wa mfano. Na kazi aliyoifanya Dr. Shein ndani ya serikali ya muungano na serikali ya mapinduzi Zanzibar imeimarisha zaidi muungano, imewaunganisha Wazanzibari na Watanzania bara, imejenga misingi madhubuti ya utaifa wetu. Nasikia Maalim Seif anasema Bashiru anakuja huku Zanzibar, anafanya haya na yale, nchi imetawaliwa hii, kwa hiyo mimi ni mtawala. Yeye ni msomi mwenzangu wa sayansi ya siasa, tena ya chuo kikuu. Nilipofika pale, kati ya wanafunzi bora nilioambiwa waliofanya vizuri ni pamoja na Maalim Seif. Bila shaka ukikaa miaka 3 chuo kikuu cha Dar es Salaam ni Mtanzania. Usiache mbachao awe muungwana Sababu elimu aliyoipata, jasho la watu wetu wanaihitaji. Tuache tabia ya ubinafsi. Sifa zote alizozipata kwa sehemu kubwa ya maisha yake na wenzake na sote, hata mimi naisema, ni jasho la Watanzania wote. Vyama ni vya Watanzania, vitumike kuwaunganisha. Nihitimishe, sitaki kumjibu. Kwa kuwa wana CCM, tusichokozeke. Chokochoko za kusema uongo tuzipuuze, kwa sababu hatuna sababu ya kuzisikiliza, hatuna muda wa kupoteza. Tusichokozeke ndugu zangu, tulikotoka mbali, bado tunakokwenda mbali. Tusifufue siasa za chuki ambazo zimeanza kusahaulika kabisa. Watu wanazikana kila mahala, Tanzania bara na Zanzibar, wanashirikiana, wanasaidiana, wanashiriki katika shughuli za maendeleo bila kujali vyama vyao, dini zao na makabila yao. Tusaidie Maalim Seif kujenga taifa. Huna taifa lingine, taifa lako na sote ni Tanzania. Tusichokozeke.